Naam, asante sana Mwana Hamisi Amadi, shukrani mtazamaji vile vile kwa kuendelea kusalia kuwa nasi katika SemaNaCitizen. Leo bila shaka ni mada moja muhimu tu na niseme kwamba imetokana na utafiti mmoja uliofanywa hivi karibuni. Tuna shirika moja ama kampuni moja inayohusika na masuala ya malipo ya uzeeni na masuala ya kuweka akiba ama fedha. Sasa utafiti ule ndio umepelekea sisi kuandaa mada hii ambapo tunachunguza tu tabia na mienendo ya wananchi hapa nchini Kenya walioajiriwa na pia vile vile ambao hawakuajiriwa lakini wana mali zao na vile vile biashara zao. Wanapokaribia kuondoka ulimwenguni huwa wanaandika urathi namna gani? Pili, je, kule kazini ikiwa wana marupurupu yao, mishahara yao, je, huwa wanamwandikisha nani kuweza kurithi malipo yao, marupurupu yao kadhalika? Kwa hivyo moja kwa moja basi niwatambulishe hawa wageni wangu katika studio. Tunaye hapa Michelle Nyandiko, ni afisa anayehusika na masuala ya malipo ya uzeeni katika kampuni ya mashirika linalofahamika kama Enwealth Financial Services, kama sikukosea.
Okay, asante Nimrod, umeipata.
Naam, karibu sana katika studio zetu. Pia tunaye mgeni lakini si mgeni sana, yuko pamoja nasi tu, masuala mengi ya kisheria amekuwa akitupa ushauri. Wakili Elias Mutuma, karibu tena katika studio zetu. Na vile vile John Kinuthia si mgeni pia, lakini anahudumia wadhifa unaofahamika katika kampuni ya Chess, Chief Executive Strategies and Solutions. Masuala mengi tu kuhusiana na wafanyikazi katika kampuni tofauti yeye anayafahamu kwa kina. Nafikiri moja kwa moja basi tuanze na huu utafiti, Michelle. Kitu gani kilipelekea nyinyi kufanya utafiti kama huu ambao unahusisha kuweza kutambua wafanyikazi wa kiume na wa kike wote waliooa na ambao pia pengine hawajaoa, wanamhusisha nani katika zile fomu ambazo mara nyingi zinatolewa kwa wafanyikazi na wasimamizi wa kampuni kwamba iwapo ingetokea ghafla kwamba umeondoka duniani, nani tumpatie marupurupu yako, mishahara yako na kadhalika? Kwa nini mkafanya utafiti?
Tumefanya huu utafiti kwa sababu mara nyingi tunapofanya kazi ya pension na kulipa watu, tunapata kwamba Wakenya wanafikiria sana, pesa yangu nini itafanyika nikiwa sipo.
Naam. Nikiondoka duniani. Naam.
Ni moja ya swali ya kwanza utaulizwa, na nikiweka hii pesa nini itafanyika nikiwa sipo? So ni jambo muhimu sana kwa Wakenya wengi. Na pia tumepata kwamba lazima sisi ambao tunawekeza pesa za watu tuweze kuwasaidia ili wakati hawako wataweza kuipitisha kwa wale wanaotaka wapate. Na tumepata kwamba watu wengi wanaweka pesa na wanataka kama wako iende kwa familia. Sasa ni ile kuna ile watu bado hawajajua namna gani nifanye vipi. Mimi kama mwananchi wa kawaida sina mali nyingi, ile yangu kidogo nitaipitisha vipi?
Naam. Bila shaka na nafikiri ni utafiti ambao pengine hata kama ukuhusisha jumuiya kubwa ya Wakenya, mlihusisha idadi fulani. Pengine tueleze idadi na ndiposa pia tuweze kuwahusisha watazamaji hivi sasa pia waweze kushiriki, maana tuweze kufanya utafiti tu hapa hapa moja kwa moja wa ghafla ili wao na waweze kushiriki. Kwa mfano tuwaulize hilo swali la kwanza mliouliza lilikuwa ni swali la aina gani na lilihusisha watu wa aina gani na kina nani, umri na kadhalika,
Sawa, tuliangalia Wakenya ambao wanafanya kazi na wamejiandikisha kwenye pension schemes, malipo ya uzeeni, kwa kampuni karibu 50,
kwenye pensions ya malipo ya uzeeni za kibinafsi ama pia kampuni za umma ama mashirika ya umma pia,
mashirika ya umma na makampuni ya kibinafsi.
mashirika ya kampuni. Kwa hivyo yote kwa jumla yakawa 50.
Yes, na watu kwenye tofauti kuna walio kwa banking, kuna walio sekta na idara tofauti, watu karibu 400 ndio wali ndio
Naam. Kwa hivyo sekta na idara tofauti tofauti. Naam, bila shaka waliweza kushirikishwa. Na ni kutoka hapa Nairobi peke yake ama maeneo tofauti?
kutoka Nairobi.
Nairobi. Kwa hivyo pengine tuwaambie watazamaji pengine swali lenu lilikuwa linahusisha nini? Mlifikiria nini kuuliza swali ambalo mliouliza, na swali la kwanza lilikuwa nini? Je, umeshajaza fomu kama hii? Je, unatarajia siku ile utaondoka duniani utampa nani urithi wa pesa zako na kadhalika?
Yes, tulitaka kujua kwanza wanafikiria nini kuhusu swala la urithi. Wanafikiriaje, wanataka vipi, ni nani wanataka wapatie mali yao, na pia wameandikishaje au wenyewe
Asilimia kwa mfano, ikiwa ni mshahara ama marupurupu, umeandikisha asilimia gani itakwenda kwa mkeo, gani kwa mumeo na watoto na kadhalika. Naam.
hivyo.
Je, matokeo mliopata yalikuwa matokeo ya aina gani? Kabla sijawaruhusu wenzetu nao kuzungumza.
Okay, yale nitazungumzia ni nne.
Ya kwanza tulipata kwamba watu wengi wanataka kupatiana na wanataka wapatiane kwa watoto
Wengi ambao ni wanawake ama wanaume pia
wengi kwa watu asilimia 80 walisema kwa ujumla jambo la urithi ni muhimu sana kwangu, na kwa sababu nataka kuhakikisha nikiwa siko watoto wangu wataenda shule.
kwa ujumla. Naam,
So swala la kuweza kuangalia watoto kama siko ilikuwa muhimu.
watoto
Pia tukapata kwamba wengi hawajaandikisha ile wataalamu wa law, wa sheria wanasema wills,
will, wengi hawajaandika, japo wamesema kwamba kazini nikiondoka fulani wa fulani apewe pesa zangu na marupurupu yangu, will ambayo inahusisha mali nyingine, na hawajaandika.
hawajaandikisha. Hawajaandikisha.
Sababu zikawa ni zipi kwa kuwa hawajaandika? Uoga, kutojua, kutofahamu ama kitu gani?
Kwa kabla utafiti huu mara nyingi tulifikiria ni uoga, lakini tukapata kwamba kwa wengi wameona ni muhimu kuandikisha, lakini hawajui njia ya kuendelea hapo.
Njia za kuandikisha. Basi. Nafikiri umetueleza bayana, umetuanzishia njia na mkondo mzuri. Tunaendelea na mazungumzo yetu, tunazungumzia masuala ya urithi, kuandika waraka ama kadhalika, na vile vile wakati wa kazini mtu anapoajiriwa inakuwa muhimu. Saa nyingine anaambiwa kwamba je, una familia? Je, una watoto? Ungependa nani na nani warithi kiasi gani, sehemu gani ya pesa zako na marupurupu yako? Moja kwa moja basi kwa John Kinuthia, kwa nini inakuwa muhimu basi kwa maeneo ya kufanyia kazi, iwe ni mashirika kibinafsi na vile vile ya umma, kuweza kuwapa wafanyikazi fursa hii? Maanake ni moja ya fomu muhimu ambazo mwajiriwa anapewa wakati anapoajiriwa kazi. Huwa nafikiri inachukua kati ya siku ya kwanza na wiki moja tayari ushapewa zile fomu kwamba lazima ujaze. Sasa lazima kuna umuhimu wake, lakini wengi hawafahamu umuhimu ni nini,
Umuhimu ni kwa mwenye kupatiana kazi, mwajiri, na pia kwa mwenye kupatiwa kazi. Tumeona kesi mingi ambapo mtu anafariki akiwa bado yumo kazini. Akifariki kunatokea tuite vita kutatokea vita, minung'uniko ya kuwa pesa zake zitaenda kwa nani.
ama minunguniko na kadhalika
Kwa hivyo tunaona shida mbili. Upande wa kwanza tukiongea maneno ya urithi, will. Unaona wafanyikazi wengi wanaona kwamba hawana mali nyingi ya kuwafanya waiorodheshe katika ule urithi.
nyingi, kuiorodhesha na
Kwa hivyo watu wengi si ati hawataki, lakini wanaona mimi sio tajiri, si lazima. Haya, upande ule mwingine mtu anapokufa unakuta kuna vitu kama vitatu vinafanyika. Ya kwanza unakuta mzee especially wanaume, familia ya mzee, jamii wanaenda kwa nyumba lake, mahali mama na watoto wako, wanawapokonya lile mali.
mali ya,
Unaona kwamba mtu wakati ambapo alikuwa hai, ndugu wamenyamaza, wako huko, wengine hata wajui watoto majina zao. Saa zile mtu ameaga ndio wanakuja kama fisi na wanyama wa porini.
lakini anapofariki ndio wanajitokeza. Naam. Na hiyo inatokana na kuwa kwamba yule alikuwa na ile mali pia aliiweka siri, hakuitangaza.
Thank you. Sasa mama hajui, watoto hawaelewi, na vitu ambavyo mzee angefanya kisheria hajafanya.
Watoto pia hawajui.
Sasa unakuta wanakuja wanapokonywa mali. Kitu cha pili kinafanyika ni kuwa watoto ama familia ziko mbili. So unakuta mzee alikuwa na familia ya kwanza, alikuwa na familia ingine mahali, alikuwa na mpando wa kando mahali ambaye alijijua yeye ni bibi ya mtu, alafu alikuwa na tuseme nyumba kadhaa. Sasa akiaga kila mtu anatokea na kila mtu anataka kurithi kutoka huyo mzee. Shida ya tatu ni ile sasa umeuliza kwa nini wafanyabiashara ama makampuni wanataka mtu aorodheshe. Shida ni kuwa pesa hizo zikiwa kwa benki, benki ikifunga akaunti itampatia nani? Kwa hivyo masuala haya yanaleta shida na sasa
Na huwa lazima kampuni itoe zile pesa zako na marupurupu yako ya uzeeni na izipelekeze, hata ikiwa umeaga dunia bila kuandika.
lazima yes.
Na nafikiri wakili atatuambia zinaelekezwa kwenye akaunti yako ama zinaelekezwa.
Yes. Sasa kama Kenya sasa tunaona kuna mashirika ya kiserikali kama Unclaimed Benefits Authority. Kuna mashirika ambayo hata pesa zikiwa kwa benki unakuta zimekaa tu hapo zinaongezeka. Kuna kesi zinaonekana, for example, watu ambao wameajiriwa na mashirika ya umma ama ya serikali.
Unapata mtu ako na zile pension na benefits za serikali, lakini ameaga na hajaorodhesha vizuri. Ama unakuta kuna kesi moja ilikuwa ambapo mzee aliaga, sasa ikakuwa mama ndio atapata na watoto. Mama tena akaaga. Sasa watoto wameachwa, wamekuja kuwa wa umri ambao ni watu wazima, lakini kwa sababu lile orodha halikuonyesha ya kuwa mama anapoaga, which means mzee ndo alikuwa mfanyikazi wa serikali, lakini mama hakuwa mfanyikazi wa serikali, lakini vile mzee aliaga, mama akakuwa ndio beneficiary, ndio yule anapata yeah.
Wao ndio watakuja, ndio beneficiary.
Sasa watoto wake, mama alipoaga, hizo pesa zinakaa hapo. Alafu unakuta sasa sheria.
Je, katika hatua kama hiyo, je, inamstahili yule mama pia kuandika yake tofauti?
Yes. Thank you.
Maanake moja kwa moja anakuwa ndio mrithi wa moja kwa moja.
Yes.
Je, baada ya pale hata kama zile pesa hazijatolewa, je, anastahili kuandika waraka wake tofauti kuonyesha kwamba mimi ndio nitakuwa mrithi, na mimi nikiwa mrithi nawarithisha pia watoto ikiwa sitakuwepo duniani,
Ehe. Hilo ni swali muhimu sana. Makampuni na hata sheria yanafuatanga kile mtu binafsi anataka. Kama mtu hajaorodhesha kile anataka, kuna zile sheria sasa zinaanza kufanyika, but ni ngumu sana. Kwa hivyo ni muhimu hata mama mwenyewe aweze kusema mimi nitakapoaga nataka ye fulani wa fulani.
fulani wa fulani, hata kama pesa hazijafika kwake
Yes, hata zile za mzee ambazo for example unakuta mzee anapoaga na hana urithi ameandika mahali, mama anaenda kotini. Kwa hivyo inaambikana mzee alikufa intestate, wakili ataongea hayo. Akikufa intestate hana ule urithi, mama anaenda kotini. A very rigorous process, watoto wanaitishwa hisani yao. Mwisho yake inakuwa zile letters of confirmation of grant na zile anaitwa administrator wa ile estate ya mzee. Watu wengi wanasahau sasa mama mwenyewe kuandika urithi wake. Ndio sasa siku ile yeye ndio sasa administrator wa estate.
wake binafsi wa estate.
Lazima watu wapange. Sasa sisi kwa makampuni, kama mimi ni consultant, management consultant, tunaambia watu kuna ile succession planning. Succession planning tunafanya sana kwa makampuni, lakini watu wanasahau kufanya hata nyumbani. Unakuta sasa mtu hajafikiria, kila mtu anafikiria ataishi milele.
Ataisha. Bila shaka tutaendelea na wewe na mazungumzo zaidi, lakini wakili, je, inakushangaza kwamba utafiti kama huu unapofanywa kwamba kuna watu ambao wako katika ndoa lakini kwa waume kwa mfano watatoa urathi wao kwa mke pamoja na watoto. Kwa kina dada kina mama itakuwa tofauti kidogo, kwamba baadhi yao wengi wataorodhesha watoto na pengine asilimia ndogo tu ama si kubwa sana iorodheshe waume. Je, inashangaza na kuna makosa kisheria?
Hakuna makosa pale, lakini ili jambo linatokana na kasumba za jinsi ambavyo tunaishi. Jambo la kwanza, mtu anafikiria kwamba wakati ataaga dunia, yule spouse ama mpenzi wake atamtafuta mtu mwingine amlete kwenye ile ndoa.
Okay.
Sasa anaona ya kwamba nikimuorodhesha mume wangu, especially kwa kina dada, nikimweka mume wangu kama mrithi wa mali yangu, kuna mwanamke mwingine ambaye ataletwa punde ninapoaga akuje kukula mali yangu. Lakini anasema ikienda kwa watoto wangu basi iko safe, sababu watakuwa nakula jasho langu. Nafikiri hilo ni jambo ambalo linachangia sana. Jambo la pili ni kwamba kama binadamu hakuna mtu ambaye tunajua tutakufa siku moja, lakini kila mtu anafikiria kwamba ako na siku nyingi za kuishi.
Za kuishi
Kwa hivyo unafikiria ni muhimu kuwa na will, lakini nitaifanya katika siku za usoni, kwa sababu haujui ama unaona ya kwamba utaishi kuliko vile ambavyo unatarajia. So hivyo ndio inachangia watu kutokuwa na urithi. Na ukiangalia katika mahakama zetu, makesi ambayo yanatokana na urithi ama urithi ni makesi ambayo ni mengi kuliko hata yale makesi mengine kati ya familia.
familia,
Na hilo linatokana kwa kuwa ya kwamba hakuna makubaliano kati ya wenye familia. Na jinsi ambavyo tuna discuss hapa, hata ukienda katika kampuni ambayo umeajiriwa na uandikishe mtu fulani kama next of kin, na nimesikia watu wengi kama ndugu ama mzazi, hiyo term next of kin haina uzito wote kisheria.
kama pengine ndugu, mzazi,
Ni jambo tu ambalo limeundwa kupatia mtu ambaye ni contact person.
kisheria,
Sio kumaanisha ya kwamba yule mtu ambaye ameorodheshwa pale kama next of kin ni yeye atachukua mali yote.
mali yake
Kama umeandika urithi wako, basi jinsi ambavyo umeandika katika urithi, hivyo ndivyo mahakama itachukua na mali yako itagawa kulingana na urithi wako. Lakini kama hujaandika urithi, kama ulipeana tu na mdomo ama kama haijulikani jinsi ambavyo ungekusudia, Basi lazima mtaenda mahakamani kama familia. Hata yule mtu ambaye alikuwa ameorodheshwa kama next of kin hata kuwa na guarantee ati yeye ndiye atachukua zile mali, lazima mtaenda kotini tena, koti itawapatia kile ambacho amesema ni letters of administration kuonyesha ni nani ambaye anapaswa kupata sehemu fulani ya mali kulingana na sheria ambayo inaitwa Law of Succession Act.
Mara nyingi tumeweza kuona kampuni hata za kibinafsi kwamba kila mara mwaka baada ya mwaka utakuta wasimamizi wa ile kampuni hasa wanaohusika na maslahi ya wafanyikazi wanakumbusha wafanyikazi kwamba mara kwa mara njooni ofisini kubadilisha maelezo yenu kuhusiana na urithi, marupurupu yenu, malipo na kadhalika. Sasa tufikirie ni mabadiliko gani ambao huwa wanatarajia. Kwa mfano iwe ni mume pengine amekuja mara ya kwanza ametangaza na mke mmoja na watoto wawili. Ningependa mali yangu igawanywe hivi na hivi kulingana na marupurupu, maana mali ambayo iko nje haingizwi katika kampuni na kadhalika, lakini tunazungumzia marupurupu, mishahara na kadhalika, hiyo ni katika promotion na kadhalika.
Kabisa.
Sasa yule bwana pengine afanye mabadiliko kwa kuwa pengine ameingiza mpango wa kando. Je, kisheria inakubalika katika kazi na pengine watoto wa kando kuweza kurithi zile pesa na marupurupu tu ambapo yuko kazini? Tuelezee hilo, na pia kwa mke pengine ikiwa siku ametofautiana na mumewe, je, anaweza kuja kubadilisha bila hiari ama bila hata kumfahamisha mumewe? Huwa kwanza ni jambo la siri mtu analofanya kazini ama linafaa kuwa wazi katika wanandoa?
Kwanza tuelewe, mali ni ya yule ambaye anajiandikisha, sio ya bibi na sio ya watoto. Yeye ndiye ako na huru, tunaitanga testamentary capacity.
Kwa hivyo si lazima amwarifu mtu,
Sio lazima amwarifu, sababu yeye ile kazi ni yake, marupurupu yanapaswa kuja kwake, na yeye ndiye ana uhuru wa kunominate ama kusema mtu fulani wakati nitakuwa siko hai, yeye ndiye anapaswa kushughulika. Kwa hivyo hakuna requirement ya kisheria lazima utamweka mke wako ama utamweka mpango wako wa kando ama mtoto wako. Yeye mwenyewe ako na uhuru wa kuamua. Na kama ni mtu ambaye ataenda hatua zaidi ya kuandika urithi wake, anaweza andikia hata mtu ambaye ni stranger kabisa. Sio lazima awaandikie hata wanawe ama mkewe, sababu ako na ule uhuru.
ama anaweza kupatia hata shirika, wakfu, nyumba ya mayatima na kadhalika kwa kufanya.
Anaweza kupatia shirika, anaweza kupatia mtu yoyote, ako na uhuru. Ni kabisa, ako na ule uhuru wa kusema ya kwamba mali yangu ningependa iende kwa mtu fulani. Lakini ni kwa sababu gani kuna umuhimu wa kuandikisha yule mtu ambaye atarithi zile mali, especially katika kampuni? Tumekuwa tukiwaona especially hapo zamani wazee ama watu ambao wanafanya kazi wako na mali, especially financial assets ambazo ni kifedha na hazijulikani kama ziko. Kwa mfano shares za kampuni fulani na fulani kama Safaricom, Telcom na zingine, unakuta umeenda umenunua shares lakini hakuna mtu ambaye anajua zile shares ziko. Wakati unafariki inakuwa vigumu kwa ile kampuni kupeana,
Maana haijui tutampatia nani, yeah.
hawajui ni nani, na imekuwa ikibaki kwenye zile kampuni, na kuna watu ambao ni walaghai ambao walikuwa na take advantage, wakiona hakuna mtu ambaye amefuatilia kwa muda fulani, wanazi divert zinaenda mahali kwingine. Lakini kumeundwa sheria ambayo inaitwa Unclaimed Financial Assets ambayo imeunda jopo ambayo inaitwa Unclaimed Assets Authority. Hiyo ndio ambayo inashughulikia mali zote ambazo hakuna mtu ambaye amejitokeza kusema ya kwamba hizi mali ni za baba yangu ama ni za mama yangu. Na ukiangalia hata mtandao wao utajikuta labda hata wewe baba yako amewacha mali fulani ama nyanya yako aliwacha mali fulani na haujui.
Huwezi.
Ukienda tu pale ukiingiza jina lake katika ule mtandao utaona vile vitu ambavyo ameviwacha.
Vile vitu ambavyo yuko navyo. Na je, ukipitia njia ile unaweza kuwa mrithi moja kwa moja ama itabidi?
Hautakuwa mrithi, ni ile itakuwa ni process ya kuanzia.
Naam.
Sasa ndio tulete ni watu wagani ambao wanapaswa kurithi zile mali. Na ndio nimesema ya kwamba kuna njia mbili za kupeana mali yako. Ni ile moja tunaita testacy, ingine tunaita intestacy. Testacy ni wakati umeandika urithi wako, ile written will. Na ni jambo rahisi sana, sio jambo complicated ambavyo watu wanafikiria. Kwa hivyo ukiandika ile urithi itakuwa ni virahisi sana, kwa sababu lazima tutatii yale maoni yako. Lakini kama hujaandika urithi, itabidi sasa mtarudi mahakamani. Mahakama yenyewe ndiyo itaamua kiwango fulani cha mali kitaenda kwa huyu ndugu na kwa huyu dada. Na inakuwa ni vigumu sababu saa zingine watu wengi wanajitokeza ambao pia hawakuwa wanapaswa kurithi, lakini wanajileta katika ile familia, wanasema pia sisi tulikuwa na haki ya kurithi zile mali. Na tumeona watu ambao wamekaa hata miaka 30, miaka 20 kabla ya kupatiwa mali ambazo Zilikuwa wapatiwe kutokana na urithi.
Naam. Michelle, bila shaka kutokana na utafiti huu pengine kuna kitu ambacho mlikuwa mnataka kuona moja kwa moja. Sijui kama mlifanikiwa, na je, kuna jambo lolote liliwashangaza kupitia utafiti huu kuwahusu waume na wanawake walioko katika ndoa na wanafanya kazi na jinsi wangependa mali yao igawanywe? Jambo gani liliwashangaza ama jambo gani lilikuwa tu la kawaida
Tulitaka tujue watu wana umuhimu wa urithi
kama wanaufikiria wakiwa kazini,
kama wanaofikiria, na tukapata ndio ni jambo la kwanza wanalifikiria, na kwa sababu ya watoto.
wanalifikiria?
Lakini pia tukapata kujua Wakenya wengi hawajaandika hizo will, na kwa mara nyingi wana nominate au next of kin ambao wakili anasema
Urithi hawajulikani ni nani moja kwa moja,
na si lazima watarithi. So kwa zile mali wameweka kwa pension, hayo yatapewa kwa nominated beneficiary kama hiyo next of kin ya pension. Lakini mali yao iliyo nje, na tukapata kweli Wakenya wengi mali wanayo nyingi ni ardhi na hawajaandikisha. So tungependa wale wanaosimamia wafanyikazi waweze kuelimisha jinsi ya kuifanya. Si kwamba Wakenya hawataki kuziandika, lakini hawajui ya kwanza.
ni jinsi hawajui njia ya kuanza. Naam, pengine tuzungumzie kama pengine pia mlifanya utafiti ama kuweza kutambua tu kwa undani katika visa hivi ambavyo pengine vinatokea mara kwa mara kwamba mume pengine alikuwa ameandika mke fulani na watoto wake fulani, alipokuja kukosana naye hakurudi kazini kubadilisha zile fomu na pengine akaondoka duniani. Sasa yule mke ambaye pengine alitengana naye hata akaenda kwa wakili na wakaonyesha kabisa kwamba ndoa yao imevunjika na wametengana kabisa, kwa hivyo hawana tena uhusiano. Sasa yule ndugu ambaye ameondoka duniani na hakubadilisha ile mali na majina, je, inakwenda moja kwa moja kwa wale waliokuwa wameandikisha mapema na hawana uhusiano tena, ama inakuwa namna gani?
Huwa ya pension, mali ya pension inalipwa kwa ule uliandikisha, lakini wale wanaangalia pension wanaitwa trustees, waliopewa hiyo mamlaka ya kuangalia pension na kulipa. Wamepewa pia, wanaweza kubadilisha ile uliandika kama kunaye
Wakitumia misingi gani na sheria gani?
sheria imewakubalisha kuangalia kama ulikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anakutegemea kwa mambo ya kila siku, kula, kuishi. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anakutegemea na hajawekwa, wanaweza wakabadilisha.
Wakabadilisha wakamweka.
Na hiyo ni kwa sababu ya kuhakikisha dependence, wale wanakutegemea wameweza kuangaliwa. Unaweza kuwa uliandika rafiki, lakini unapoenda watu wanajua mke wako, wanajua watoto na hujawaandika. Sasa wale wanakutegemea huwa kwa pension wanaangaliwa.
Naam. Je, kuna wale ambao mmefanya utafiti wakaeleza kwamba wana nyumba mbili, hivyo basi kwamba wameoa aidha mke zaidi ya mmoja au pengine utakuta ni mwanamke pengine aliolewa na waume zaidi ya mmoja kwa wakati fulani na akajikuta katika hali hiyo ya njia panda, mali yake hajui ataiganya vipi. Chukulia mfano wa mwanamume kwa mfano, ameweka wake wawili na hajui, ndiposa sasa akasema sijaandika urithi wala zile fomu za kazini pia sitaki kuzijaza, sina wepesi wa kuzijaza kwa kuwa sijui nimweke nani, mke wa kwanza au wa pili, na sijui niweke watoto wangapi wa nyumba ya kwanza ama nyumba ya pili. Sijui kama kunao waliojitokeza namna hiyo
Ndio, kuna wale ambao hawajaandika na wamesema kwamba wamesema na wameambia mtu kwa familia yao kwa mdomo, ndio
kwa mdomo, kwa njia ya mdomo kwamba nikiondoka fulani wa fulani.
ifanywe hivi na hivi, na ni watu wengi wamefanya hivyo. Asilimia 40 wamesema hawajaandikisha, lakini wamesema. So ndio kuna kama hao, kama tulivyosema ya pension, wale trustees ndio wataweza kuangalia nani alikuwa anamtegemea.
Wakili, kuna kuandika na kusema kwa mdomo kama anavyosema Michelle, kipi kinachukuliwa muhimu zaidi?
Urithi ni jinsia mbili. Ya kwanza na ile ambayo tunasisitiza sana ni ile ambayo imeandikwa, sababu kitu ambacho kimeandikwa hakuna nafasi ya kubadilisha.
Na unaandika kwa nani? Ukishaandika unampa mtu anakuhifadhia ama ni kitu unaketi nacho tu?
Kwa kawaida kuandika urithi hauna formula yoyote. Unaweza andika kwa jinsi yote ambayo unataka.
Point form, paragraph, nini, kila kitu.
Point form, unaweza andika ikiwa story, unaweza andika ikiwa point form, unaweza andika ikiwa barua kabisa.
Unaweza andika hadithi ilianza kwa babu, nyanya, nani namna hiyo.
Lakini kuna mambo ambayo lazima yazingatiwe. Jambo la kwanza, lazima uwe na washahidi angalau wawili ambao pia wametia sahihi katika ule urithi.
Jambo lingine ni kwamba lazima umteue mtu ambaye atasimamia ugawaji wa mali, anaitwa executor kisheria. Hayo ni mambo ambayo lazima yawe katika ule urithi. Jambo la tatu, lazima uidentify beneficiaries, wale watu ambao watafaidika na mali zako wakati utakuwa umekufa. Hiyo ndio, na unaweza mpelekea wakili aweze akakupa advice, lakini hata isipoenda kwa wakili, kama umezingatia yale requirements, basi huo urithi utakuwa valid katika mahakama na katika utumizi na haya makampuni mengine. Urithi wa pili ni ambaye tunaita oral will, ama jambo ambalo limesemwa na mdomo, ambalo halina uzito sana, kwa sababu mtu anaweza badilisha yale mambo ambayo yamesemwa, kwa sababu yule mtu ambaye aliyasema hayuko kudhibitisha kwamba yalisemwa
Na pengine waweza sema alafu ile mali ukawa umeiuza, hukurudi tena kusema kwamba nimeiuza, sio?
kabisa. Kabisa.
Lakini kwa maandishi inaweza kuonekana kwamba niliuza hii mali, sinayo tena.
Kabisa. Kwa hivyo sheria wakati iliangalia challenges za urithi ambao ni wa kusema na mdomo, imetia mkazo, ikasema ya kwamba jambo la kwanza, ili ule urithi uwe valid, lazima ukuwe haujazidisha miezi 3 kutokana na ile siku ambayo yale maneno yalitamkwa. Kwa hivyo kama mtu ametamka maneno fulani na amezidisha miezi 3 alafu akafariki, basi sheria haitakubali ya kwamba kulikuwa na urithi wowote ambao ulikuwa oral. Kumaanisha ya kwamba nikitamka mambo leo, basi kuhusiana na urithi wangu lazima nife katika kipindi cha miezi 3 kutoka ile siku ambayo nilitamka yale maneno.
Nilitamka yale maneno
Jambo la pili, lazima pia kuwe na washahidi wawili ambao walikuwa pale ulipoyatamka. Na wale watu ambao ni washahidi sio wale ambao ni beneficiaries, ni watu ambao hawana uhusiano wowote na ile mali, watu ambao watatoa ushahidi ambao ni wa kweli.
niliyotamka, uhusiano wote wa ile mali ambayo unataka kuitoa.
Kwa hivyo ni jambo ambalo linajulikana kisheria na linakubalika, lakini tunge insist sana watu wafanye urithi ambao umeandikwa, na ni jambo rahisi sana na inaweza saidia kutatua mizozo mingi sana.
John Kinuthia, sijui kama kumetokea matukio kama haya na unaweza kutufahamisha katika masuala ya kufanya kazi katika kampuni za kibinafsi na pia za umma, kwamba mtu pengine amejaza fomu zile zile za kazini za kwamba mrithi wako wa kazini angekuwa ni mke wako na watoto kulingana na mali ambazo uko nazo kazini, hiyo ni mishahara, marupurupu na kadhalika, lakini mtu yule hakuaga dunia, lakini akaja akapoteza fahamu, akawa hakumbuki aliyoandika kutokana na njia za kiafya, yani hana mawazo tena ya kukumbuka, pengine amepoteza akili, amekuwa akili tahira ama mwenda wazimu kwa mfano, na hawezi kukumbuka masuala kama yale. Je, anajitokeza vipi kazini ikiwa hali hiyo inatokea, na pengine alikuwa ametengana na mtu wake wa karibu, na sasa pengine kwa matamanio yake hakutaka tena zile fedha ziende kule, lakini hakubadilisha msimamo wake kutokana na kuathirika kiakili.
Jambo la kwanza, wakili amesema jambo ambalo ni la muhimu sana. Next of kin, hili tunasema mtu ambaye kukiwa na ajali, kukiwa na kitu. In fact, next of kin si ya uradhi tu peke yake, ni emergency.
Anafahamishwa wa kwanza,
Kukiwa na jambo lolote, nani tutaongea na yeye, nani tutamfahamisha? Mara tunaona kisheria haitambuliki. Kwa hivyo watu ambaye wanapatiana kazi, hilo ni swala ambalo tunataka kujua wewe unatakaje. Na wakili amesema kitu kingine ya muhimu kuwa hakuna mtu ambaye anaweza kulazimisha kulingana na vile wewe unataka ndivyo kutaenda. Mali ni yako, wewe ndio unasema, una uhuru wa kuagiza mali yako yanaenda wapi. Mambo ambayo umeuliza, kuna mtu anaweza kuaga, mtu anaweza kupoteza akili, mtu anaweza kutoka kampuni moja akaenda kwa kampuni nyingine. Mambo hayo matatu, na tuanze na mtu kupoteza akili, swali lako. Mtu akipoteza akili, hata ukienda kotini, wakati mtu anaandika statement, mara mingi unatakikana ufahamishe koti kuwa wewe ni mtu mwenye, ni mtu mzima na mwenye akili timamu.
akili timamu,
Mtu ambaye akili yake sio timamu, anatambulika tuseme kisheria kama mtoto. Mtu ambaye si mtu mzima anaweza kuagiza mambo yake akaamua yeye mwenyewe vile anataka. Wakati huo ni muhimu sana kile mtu aliandika siku ile akili yake bado ilikuwa iko timamu. Na ndio umesema ya kwamba watu wa HR wanakumbusha watu mara kwa mara, tafadhali kuwa unafanya ile update, unatuambia sasa leo unafikiriaje, kesho.
mara kwa ndio niko na
Na wakili amesema hata haya mambo ambayo mtu anasema na mdomo, miezi mitatu ikipita kisheria wanafikiria mambo hubadilika. Ni vizuri tuseme mambo haya tunaongea ni ya kitamaduni, Ni ya kifamilia, ni ya kimila, ni mambo ya kiukoo. Kwa hivyo unakuta wafanyikazi ambao wameandikwa na kampuni, kampuni haina nguvu za kisheria ila pesa ambazo wewe mwenyewe ulikuwa umeweka kwenye kampuni. For example, unakuta kampuni zingine ikiwa ni mambo ya pension, kuna ile inaitwa employer contribution, which means wewe mwenyewe unaweka kiwango fulani cha pesa na employer wako mwenye amekuajiri pia yeye anaweka, ana match ile the same percentage. Ni vizuri mtu anatuambia hizo pesa zinaenda wapi. Kitu ingine ningetaka kusema, mwenzangu alisema ya kuwa watu wengine wako na uoga ya kuwa nikienda watoto wangu watateseka, kwani mama ama mzee anaweza ingia ndoa ingine alafu watoto wateseke.
Pata ndoa nyingine
So unakuta hiyo watu inabadilisha sana nia za watu, ule uoga. Kitu ingine ambayo ni muhimu ni kuwa ukiangalia kama siku hizi kuna mambo ya life insurance. Life insurance uko Marekani, niliishi Marekani miaka 12, ilikuwa kitu ambayo ni kama minefield ile tunaita, ni shida kabisa. Kwa sababu mtu akichukua life insurance unakuta sasa wengine wanauliwa kwa sababu ule mtu anataka kucash in.
ndio aweze kurithi apate zile pesa,
Hayo maneno yamefika Kenya sasa. Tunakuta kwenye gazeti jamaa amechukua milioni kadhaa za life insurance, alafu mama ameamua ujamaa atamzindikisha kwa Mwenyezi Mungu na anamwarikishia siku zake ili waweze kucash in ile life.
amharakishie siku zake.
Na imekuwa shida kubwa. Sasa unakuta hiyo inafanya yes.
Na mara nyingi kama hii life insurance pia ni vile vile maandiko yake kwamba lazima uwe na mtu atakayerithi
Yes. Sasa life insurance inaambatana na haya mengine ya kuajiriwa. So unakuta unaulizwa nani beneficiary na kuna mtu anakuambia ni nani atakuwa beneficiary. Lakini unakuta sasa siku hizi watu wako na uoga, naweza kuchukua life insurance niweke mama, alafu mama afikirie ujamaa ndamzindikisha mapema, alafu hizi pesa ziweke. La mwisho ningetaka kusema ni kuwa ukiangalia kama wazungu, utakuta mtu anaridhisha umbwa, anaridhisha paka, anaridhisha charity, anaridhisha foundation.
paka, na anasahau familia
Mara nyingine utakuta ni kusahau, mara nyingine ni labda uhusiano wao, mvutano, na wengine wanaweka trustee amanage hizo vitu.
ama mvutano wao tu wa kinyumbani na kadhalika.
Sasa unakuta Kenya sasa tuko na hayo mambo sana.
Bila shaka.
Kitu ambacho ni muhimu ni mtu kuamua nani anataka arithi mali yake na andike vizuri. Nakumbuka watu bado wana challenge, hata ikiandikwa hiyo will, watu bado huenda kotini wana challenge.
Naam. Naam. Wakili, tunakwenda mapumzikoni, lakini kwa kifupi tu tueleze kama umewahi kusikia tetesi kama hizi na zimefikia mahakamani na uamuzi wake mara nyingi wa nini, kwamba leo kama mume nimemwandikisha mke wangu na watoto, alafu tuje tutofautiane na baadaye aidha niage dunia ama kama alivyosema nipoteze fahamu, akili tahira, kubadilisha na chochote, lakini sijabadilisha ama kwa kubadilisha kwangu nimeazimia kuwapa urithi wangu watu wengine. Kwa mfano chukulia msikiti, kanisa, wakfu ama kadhalika. Halafu mke wangu ambaye tulitengana naye ama hatufahamiani naye tena aende kotini kutaka kulilia ile mali, haswa hii ya kazini tu, wacha ile ya urithi kama ni mashamba, hii ya kazini. Je, ana haki yoyote ya kuipigania? Pili, anapokwenda mahakamani, mtazamo huwa upi wa mahakama katika kufanya uamuzi wake?
Asante. Italingana na circumstances ambazo ziko pale. Kama umefanya talaka ambayo imemaliziwa, basi yule umewachana na yeye milele na hana haki ya kuja kudai kitu chochote kutokana na urithi wako. Lakini kama mlikuwa umetengana, na watu wengi wanafikiria kwamba kutengana ni talaka, hayo ni mambo mawili tofauti.
Tofauti.
Kama mmetalakiana, basi umewachana na yeye. Lakini kama mmeseparate peke yake na hujaenda mahakamani kupata talaka, basi yule mke bado kisheria anajulikana kama mke wako, na kama ulikuwa umemwandikisha kama mrithi wako, basi yeye ako na haki ya kupata pale.
Na je, ikiwa umempa talaka lakini pia ukasahau kumuondoa katika ile orodha yako, basi unapoondoka duniani mali bado inakwenda kwake. Kuna mtu yeyote katika familia yako anaweza kuja akazua zahma pale kazini aseme kwamba huyu ndugu yangu alikuwa amempa talaka, kwa hivyo mali yake ya kazini hastahili kuipata. Je,
Asante. By operation of law, kama umekuwa na talaka ni kumaanisha kwamba uhusiano wenu umeishia pale, na italingana wale watu ambao wana challenge ile will. Kama kuna mtu ambaye alikuwa dependent, mtu ambaye alikuwa na kutegemea wewe kama watoto, kama mama yako ama baba yako, ambao wanaonekana ya kwamba katika uhai wako walikuwa wanapata benefits fulani kutokana na mali yako, Basi yule mke hawezi kuja kusema ya kwamba mimi bado ndiye nimeandikishwa pale. Mahakama itaangalia ni nani ambao walikuwa sana wanakutegemea wewe. Kama kuna wanafunzi ambao wako shule ambao ulikuwa unalipia karo, kama kuna watu ulikuwa unalipia kodi ya nyumba, kama kuna wazazi ambao ulikuwa unawashughulikia kwa njia moja ama nyingine, wale ndio wanapewa priority kuliko yule mtu ambaye ameandikishwa tu pale.
Naam.